Haleluya. Roho ya Mungu, tuanzie hapo sasa topic ya leo. Roho ya Mungu inahusika na mwanadamu katika maeneo makuu matatu. Roho ya Mungu inahusika na mwanadamu, yaani inapotumwa hapa duniani inahusika katika maeneo makuu matatu. Haleluya, haleluya. Maeneo makuu mangapi? Matatu. Nataka uyajue. Eneo la kwanza ambalo roho hii inahusika ni juu yao. Juu yao. Naweza kusema juu yako, juu ya kusanyiko. Unajua kuna kitu nilikuwa najifunza kwenye safari ya wana wa Israeli, na sijajua kama unaonaga hivyo ninavyovionaga. Biblia inasema wakati wa usiku kulikuwa na nguzo ya moto iliyowaongoza. Yaani kulikuwa na kama mwenge kabisa, yaani mwanga. Sehemu walikuwa wanatembea kwao ni mwanga tu, wanaenda nguzo ya moto. Alafu mchana huwezi kuwaona hivi, kulikuwa na wingu, nguzo ya wingu. Kwa hiyo ikawazingira pale. Yaani ukiambiwa wana wa Israeli wako wapi, kwa sababu maeneo mengine yalikuwa ni jangwa kabisa, hauwezi kuwaona. Huyu ni roho juu yao. Unaweza ukaenda kwenye ajali kwa mfano, ukapata ajali, ukasikia hiyo ajali iliua watu labda 20 kati ya 30 na wengine ni majeruhi, lakini akatokea hapo mmoja tu, hata mkwaruzo hana. Anasema jamani, mimi niliita tu jina la Yesu. Nini kilimfunika? Haleluya. Roho juu ya ana kazi nyingi pia. Roho juu ya anaweza akaleta kukutambulisha. Identity yako ni roho juu ya. Lakini pia roho juu ya inaonyesha kazi yako. Yaani ili ngoja niongee kwa style ya ukienda kwa traffic, ukienda kwa wanajeshi, kwa polisi wa kawaida, ile kofia ina maana kubwa. Na unakuta kuna aina za kofia. Tuko sawa? Tuko sawa sawa? Yaani ukimkuta traffic njiani amevaa yale mavazi hana kofia, hata angekushika ukamkimbia. Sasa sikwambii umkimbie, lakini hana, yani kisheria hata akikutwa na mkuu wake ni lazima avae. Unaelewa ninachosema? Tuko sawa? Haleluya. Tuko sawa sawa? Ijapo siku nyingine tutajifunza habari ya mavazi pia, yana sehemu yake. Kwa hiyo lakini ukija kwenye maandiko, Biblia inasema ipokeeni chapeo ya wokovu. Ile chapeo kwenye Efeso 6 kuanzia mstari wa 10, chapeo ya wokovu ni kofia. Unaambiwa unapopambana ipokeeni chapeo ya wokovu. Kofia. Kofia uliyovaa ni nini?
Kwako tunasema ni roho juu ya, kwetu tunasema ni roho juu ya. Ukisoma kitabu kile cha Yoeli 2:28, itakuwa baada ya hayo, asema Bwana, nitamimina roho yangu juu yao, nitaimimina roho yangu juu yao. Haleluya, haleluya, Yesu asifiwe. Vijana watatabiri. No, vijana wataona maono, watoto watatabiri, wazee wataota ndoto. Kuna roho inatembea mahali inayosababisha watu waone bila wanavyoviona. Roho ya biashara inaweza ikawa juu yako, ukauza karanga ukawa tajiri. Sema amina kama unanielewa. Haleluya, Yesu asifiwe.
Amen.
Alafu mgeukie mwenzako muulize, wewe una roho gani juu yako? Anasemaje? Anasemaje? Naomba nisome Yoeli 2:28. Hata itakuwa baada ya hayo ya kwamba nitamimina roho yangu juu ya wote wenye mwili. Sema juu. Sema tena juu. Ya wote wenye mwili.
Wote wenye mwili, wana wenu,
Na wana wenu waume kwa wake watatabiri, wazee wenu wataota ndoto,
wazee wenu wataota ndoto,
na vijana wenu wataona maono.
vijana wenu wataona maono.
Mstari wa 29 anasema, na tena anasema tena juu ya watumishi wenu wanaume kwa wanawake, katika siku zile nitamimina roho yangu. Haleluya. Alafu anasema nami nitaonyesha mambo ya ajabu katika mbingu na katika dunia, damu, moto, minara ya moshi, jua litageuzwa. Yaani kuna ishara zinatokea. Watu wa Mungu, kama utanielewa unielewe. Wale watu ambao wanaenda kutumia nguvu nyingine inaamuliwa na roho zilizo juu yao. Zile roho watafanya miujiza yao. Ngoja nitoe tahadhari kwa kanisa kwa siku hizi za mwisho. Natoa tahadhari. Wengi wanafikiri kila muujiza unaotendeka mahali una Mungu tu, kwa sababu kuna mtu alishuhudia amepona. Kwa hiyo anaamini hapo, kwa sababu hiyo kuna Mungu. Si kweli. Roho iliyo juu ya huyo mtumishi ndiyo inayotenda kazi. Inategemea ni roho ya namna gani, maana kuna roho ya Mungu na kuna roho ya shetani. Inategemea ni roho ipi. Umenielewa nilichosema? Umenielewa ninachosema? Ngoja nikwambie, huwezi kuelewa haya vizuri, lakini Yesu yu karibu. Kuna watu ambao siku ya kwenda mbinguni tuko kanisani, ila utawakuta mbinguni, utawaona. Kwa nini? Kwa sababu wakiwa duniani walishasajiliwa kwenye roho nyingine, walishaingia kwenye roho nyingine. Haya, sikia. Yesu anasema wengi siku ile watakuja, watasema, Bwana, Bwana, hatukufanya unabii kwa jina lako, Tena kwa jina lako tukatoa pepo. Nami nitawaambia, ondokeni kwangu ninyi mtendao maovu, maana sikuwajua. Kama nilivyosema, hii roho ni utambulisho. Si kila mtu anayefanya huduma anatambulika na Mungu.
Amen.
Unaelewa ninachosema?
Amen.
Sikiliza Bwana. Msifurahi kwa sababu pepo wanawatii, bali furahini kwa sababu
Majina yenu yameandikwa mbinguni.
kwamba pepo linatii. Pepo linaweza likatii. Unaweza ukawa na pepo mkuu wa pepo ukatiisha mapepo ya chini, tukaona ni miujiza, hamna kitu. Na ndio maana sisi tusipime miujiza watu au watumishi kwa miujiza, tuwapime kwa neno la Mungu.
Amen.
Haleluya. Haleluya. Tuko pamoja? Tuko sawa? Wakati fulani tulikuwa tukiwa kanisa, wale wanaokumbuka, tulikuwa kanisa la mahali tulipokuwa tumekodi eneo. Tukawa tuna maombi yetu ya kila saa 2 usiku, kila siku. Dada mmoja akaaga, akasema nimepata, naenda Dar es Salaam kuchukua mzigo, na anaenda kibiashara. Akaondoka. Tunaombaga naye tu, yuko vizuri sana. Aliporudi kutoka Dar es Salaam, tunaendelea sisi, kazi yetu ni rehema, ni kuharibu. Biblia inasema mpigeni shetani atawakimbia. Tukashangaa dada amepiga chini, mapepo yamelipuka. Swali la kwanza lilikuja, aliondoka hana pepo, amerudi sasa na mapepo. Yametoka wapi? Unaona anachosema? Watu walikemea, mimi nikapata ukakasi kidogo. Ni heri mtu ambaye unajua huyu amekuja amefungwa huko mtaani aje afunguliwe, kuliko ni mtu ambaye alishafungulia mlango. Alipokuwa anazunguka sana pale anasumbua, na lile eneo lilikuwa ni udogo udogo tu, kwa alichafuka, tulikuwa hatuna sakafu. Nikamwambia mfungueni fahamu kwanza, alafu ajieleze. Unajua akasemaje? Nilipoenda, nilienda mahali nikuta watu wanafanya, kuna mkutano, kuna miujiza ilikuwa inafanywa fanywa mahali, na mimi nilienda pale nikaombewa. Kwa hiyo alichokifanyiwa tu yeye alimiminiwa mafuta. Alipoondoka hapo ana mapepo. Na yule dada hajawahi kusimama mpaka leo. Wakamkuta tu alianza kama ukahaba fulani na nini, ile roho haikumwacha salama. Hello. Wale tuliokuwa kule juu mnakumbuka. Lakini hata kuna matukio ya hapa karibuni sio mbali. Mwingine naye alipata situation kama hiyo hiyo. Nataka kuambia kwanza, nakupa tahadhari. Mwambie mwenzako tahadhari.
Tahadhari.
Jilinda kichwa chako.
Linda kichwa chako.
Jiepushe na mafundisho usiyoyaelewa.
Jiepushe na mafundisho usiyoelewa.
Sawa sawa. Yaani kuna watu tu akifika mahali ni kama likahaba la kiroho. Kila mtu akifika anaweka niombee. Wewe unataka mchawi akuwekee roho sasa. Unataka tu kuwekewa, maana maroho mengine yanaingia, yanavamia watu, uelewi yametoka wapi. Tulikuwa na wewe kanisani vizuri, tunaabudu vizuri. Kesho unalipuka mapepo kama ndio kabisa unaokoka leo. Vinatokea wapi?
Naongea hizi ni siku za mwisho. Amen. Kwa kuna roho ambayo iko juu ya. Ngoja niwaambie. Yesu, kuna watu walikuwa wanamuuliza hii kazi au hii huduma unafanya kwa mamlaka ipi? Walikuwa wanajibu swali sahihi. Upande wa pili, mamlaka ipi? Kuna kazi unafanya, unakemea, tunaona mapepo yanatoka, watu wanafunguliwa. Mamlaka ipi inayokupa kutiisha ipi? Sasa kwa nini Yesu aje asiseme tu nimekuja nataka tu kuwafungua? Njoni, kuna muujiza hapa, kuna watu watafunguliwa hapa. Una roho ipi Yesu? Kwa utamuona Yesu kwenye Luka 4:18 anajitambulisha. Luka 4:10. Unaweza ukawa na mafuta ya Mungu, lakini unaweza ukawa pia na mafuta ya shetani. Inategemea wewe ni mwanachama wa yupi. Na ndio maana napata ukakasi siku za leo. Unaenda kwa mtu ambaye anayekuombea ni mwasherati, ni mlevi, anakunywa pombe, yaani ana ule uchafu wa kila aina. Hivi anatumia roho ipi? Maana tayari hiyo dhambi inamtambulisha yeye ni wa nani. Atendaye dhambi ni wa Hello.
Amen.
Hallelujah. Muulize mwenzako, uko salama bado? Hello. Hallelujah. Anasema Roho wa Bwana Mungu yu juu yangu, amenipaka mafuta. Huyu ni Yesu anasema, ni wahubiri wanyenyekevu habari njema, kuwatangazia wafungwa kufunguliwa kwao. Kwa utakaponiona Yesu ninapita, vipofu wanaona, viziwi wanasikia. Haleluya.
Amen.
Viwete wanatembea, wafu wanafufuka. Usije ukanifikiria kama wengine. Roho ya Mungu iko juu yangu. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ngoja niwaambie. Tukirudi kwenye kile kitabu cha Mwanzo, Biblia inasema roho ya Mungu ilitulia juu ya nini?
Ya uso wa maji.
Sawa sawa. Vile vile unaposikia Yesu asema roho wa Bwana yu. Sasa kabla ya hiyo roho kukaa juu ya maji, kulikuwa na roho inayoitwa, kulikuwa na roho kama zifuatavyo. Na pamoja kulikuwa na roho inaitwa giza. Giza ni roho. Alafu hilo giza lilibeba roho inayoitwa ukiwa. Ukiwa maana yake ni mahali ambapo ni kitu kiko peke yake. Naposema huyu mtu ni mkiwa, ameachwa na mume wake, ameachwa na wazazi wake, ameachwa peke yake, ni mkiwa. Aka kakifaranga ni kakiwa, manake kako peke yake. Huyu mbuzi ni mkiwa, manake yuko peke yake. Yaani unaweza ukataja vyovyote. Haleluya. Haleluya. Lakini kulikuwa na utupu. Utupu maana yake hilo giza lililokaa, ukiwa na utupu vinafanya kazi pamoja. Utupu ni aina ya uhitaji ambao tunasema huyu mtu, Kiingereza tunasema yuko empty. Naelewa anachosema? Si tunasema hili ni debe tupu, si ndio? Hello. Unanielewa anachosema? Kwa kulikuwa na utupu, hakuna chochote. Hakuna miti, hakuna wanadamu, hakuna wanyama, hakuna chochote, ni utupu.
Na watu wengi wametembea na roho ya giza. Lakini pia kuna roho katikati ya. Okay, ngoja nizungumze kitu utaelewa. Mikutano mingi ya Injili inabebwa sana na waombaji, na isingekuwa hivyo ile mikutano isingeleta matunda. Unakuta waombaji ni wengi, wanapangiana mazao, na nimeona kwa majukwaa mengine kwa chini kule waombaji wako huko wanaomba, kuta wengine wamezunguka mkutano wanaomba. Sasa sikia, wanapoomba wanasababisha roho juu ya na roho katikati. Haleluya. Roho juu ya inaweza ikamuongoza mtu. Kwa mfano tunapoomba hapa, roho juu ya inaweza ikaenda ikamchukua mtu kule Relini, ikamchukua mtu kule Laiza, ikamchukua mtu kule PPF au wapi, ikamleta. Na saa nyingine huyu mtu hata pengine hata ana vifungo vya kutosha, lakini roho juu ya inampeleka. Akifika hapa akakaa kwenye ibada, roho katikati ya inafanya kazi katikati yetu. Napokuwa tukiomba ndo nasikia kuna mtu kalipuka pepo kule, lakini roho katikati ya, wakati mwingine tunaweza tukasema kwa mfano siku moja nilikuwa nahubiri hapa ndani, nikaanza kusema yakini 1 2 3 ifanye hivi na hivi na hivi. Sijamaliza kusema, sikusema watu njooni mbele. Kabla sijamaliza kusema njooni mbele, nilikuta watu wamejaa hapa. Ni nini kilitokea? Nilipokuwa nahubiri, roho katikati yao alikuwa anasema na watu. Sawa sawa. Kwa hiyo nilipokuwa sema tu watu simameni, kwanza kutaja yale maeneo, roho katikati yao alimwambia wewe usikae hapa, wahi mbele. Na ndio maana roho katikati yao akifanya kazi vizuri, tu akiingia hajaokoka, ukisema anataka kuokoka lazima akimbie mbele. Wakorintho wa pili, Korintho wa pili, Korintho wa pili, niende na hiyo ya tatu alafu tuombe. Korintho wa pili, kila mtu afungua sura ya 6. Kila mtu apata sura ya 6. Ukienda kwenye Wakorintho wa pili sura ya 6 kuanzia mstari wa 14. Msifungiwe nira pamoja na wasioamini kwa jinsi isivyo sawasawa. Kwa maana pana urafiki gani kati ya haki na uasi? Tena pana shirika gani kati ya nuru na giza? Tena pana ulinganifu gani kati ya Kristo na Beliari? Au yeye aaminie na sehemu gani pamoja na yeye asiyeamini? Tena pana mapatano gani kati ya hekalu la Mungu na sanamu? Kwa maana sisi tu hekalu la Mungu aliye hai, kama Mungu alivyosema ya kwamba nitakaa ndani yao. Sema nitakaa ndani yao,
Nitakaa ndani yao,
na kati yao nitatembea.
kati yao nitatembea,
Sema tena, kati yao nitatembea.
kati yao nitatembea,
Rudia tena, sema kati yao nitatembea.
kati yao nitatembea,
Rudia tena, sema kati yao nitatembea,
kati yao nitatembea,
nami nitakuwa Mungu wao,
nami nitakuwa Mungu wao,
Nao watakuwa watu wangu.
Nao watakuwa watu wangu.
Haleluya, haleluya. Kati yao kwa kuna namna fulani tunasikia ushirika wa Mungu kwenye ibada. Tunakuwa kwenye mkutano tunauona ushirika wa Mungu. Haleluya, haleluya. Na lazima kuwe na visababisho. Ni roho ipi inayotenda kazi? Na jambo, roho ya tatu ni roho ndani yao. Roho ndani yao, ndani yao. Mtu anifungulie, nasema ndani yao, ndani yake. Naongea hili pia. Yohana 14. Unajua wakati Yesu yupo, Roho alikuwa hajaingia ndani ya watu, ila alikuwa kati yao. Ndio maana viwete walitembea kwenye mkutano, vipofu waliona. Wengine hawakuwa na kutamkiwa, hawakuwa na kuwekewa mkono, walitamkiwa tu. Bwana Yesu asifiwe. Yohana 14. 14 ngapi? Wengine walikuwa hawajasikia. 14, 16 hadi 17. Anasema hivi: nami nitamuomba Baba, naye atawapa msaidizi mwingine, ili akae nanyi hata milele. Ndiye Roho wa kweli ambaye ulimwengu hauwezi kumpokea, kwa kuwa haumuoni wala haumtambui. Bali ninyi mnamtambua, maana anakaa kwenu, naye atakuwa ndani yenu. Kwenu maana yake katikati yenu yupo. Mlipokuwa mnaona kazi zinaendelea, yupo. Ndio maana wakati aliwaambia, mimi nikitoa pepo kwa Roho Mtakatifu, yule Roho alikuwepo katikati. Haleluya.